Kuna Mungu kama wewe Yawe.
Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Dorothy. Jambo.
Jambo sana. Kila kitu kinaenda vizuri kwa watoto. Tumshukuru Mungu sana, tumshukuru Mungu sana.
Amina, amina. Sifa na utukufu arudishiwe Bwana Mungu aliye mbinguni.
Amina baba.
Akubariki uingiapo na utokapo. Amen.
Amina baba.
Abariki hata mifuko yako izalishe mara mbili.
Amina baba.
Amen.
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 Asante Yesu.
Nishafilisika, sijui niende kwa mchawi kaba. Nishafilisika yani naelekea kuwa maskini yani. Sijui niende kwa mchungaji James au niende kwa mganga wa Facebook. Niende kwa mchungaji. Hodi mchungaji.
Karibu.
Habari mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Malunde.
Amina. Nina shida mchungaji.
Shida gani?
Wanabiashara wenzangu wanasema kwamba mimi hapa ni mwizi. Kwa hiyo wananiibia. Nimefilisika zaidi ya milioni 50 kwa miaka miwili iliyopita. Hapa penyewe sidhani kama hela yangu inafika 500,000 kwenye mfuko. Nitaishije? Familia itaishije? Yaani baada ya wiki mbili tu, nipe wiki hizi, utaona niko pale barabarani naomba hela. Mimi sitaki hayo yanifanyikie mimi. Naomba unisaidie mchungaji.
Ama kweli Bwana Malunde. Ama kweli Bwana Malunde. Hivi mara mwisho wewe kuomba, kupiga maombi kwa ajili ya business yako au biashara yako ni lini?
Mchungaji, hata sijui lini niliomba.
Sasa Bwana Malunde, unatakiwa ni mtu ampiga maombi. Waombee hata wao wanaokudhulumu wapate hata aibu, yani angalau hata kidogo. Sijui unanielewa Bwana Malunde?
Ndiyo mchungaji.
Sasa hapa tunaenda kupiga maombi. Maombi ya nguvu.
Ndiyo.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa mchungaji.
Ili hata maroho yanakunyonya, roho yanakunyonya hizo hela yashindwe. Tusimame tuombe.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu, wa roho wa uchuma ulete roho la umaskini juu ya Bwana Malunde, shindwa katika jina la Yesu. We roho, nimekuona, usogee eneo hili, shindwa katika jina la Yesu. Na kupiga kwa moto, moto, moto Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sasa Bwana Malunde, unaweza ukaenda.
Sasa mchungaji, hapa penyewe najiona kama nishakuwa tajiri. Kesho si nitaamka milionea au?
Yaani sio bilionea, bilionea.
Asante mchungaji.
Amina.
Mungu anatenda. Asante mchungaji.
Haya. Bwana Yesu asifiwe Bwana Baraka.
Amina. Mchungaji, mke wangu ni mtu mbaya sana. Anataka mimi nife. Amenitegeshea sumu mimi na mtoto wangu tusipate mali. Anataka mimi nife afuje mali zangu zote. Mtoto wangu ameshakufa. Mimi ndo nipo hapa naugulia figo, siku zangu zinakaribia kuisha. Mimi saizi nikakubali kufanya upumbavu huu. Mimi nina hela nyingi, mimi naweza nikammaliza na uwezo wa kumuua. James, leta kifaa cha kazi. Unaona hii? Mimi nammaliza, siwezi nikakubali. Mimi namuua. Unashtuka nini? Au nikumalize na wewe?
Oh. Bwana Baraka.
Anataka afuje mali zangu. Yaani hata nikisema nimwache, yani nifanye kitu cha divorce, yani bado haipo sawa moyoni mwangu. Hata ili wazo la kumuua, yani hata baada ya kulifanya, yani sidhani kama nitakuwa sawa bado. Nahitaji ushauri wako mchungaji. Ila mpaka sasa hivi mimi naona hii ndio yenyewe.
Sasa Bwana Baraka, hicho kifaa cha moto hapo, hicho kisu hapo, yani kinaondoa uwepo wa Mungu madhabahuni.
Mimi nataka kuondoa uwepo wa huyo mwanamke.
Sasa ukiondoe, yaani hata mimi nashindwa kukaa ofisini kwangu.
James, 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 James.
Hapa kweli.
Naumia mimi, siwezi.
Ndugu yangu Baraka. Kweli hata kunapoelekea Mungu ataelewa tu. Sio unaelewa ndugu yangu.
Yaani huyo mwanamke anataka kuchukua mali zangu zote. Mungu atanirudishia mali zangu?
Wewe usijali bwana, eh? Mungu ni Mungu wa kisasi, atalipa kisasi chako.
Tumwachie Mungu. Natumaini kwamba unavyoongea ni vya ukweli. Asante mchungaji.
Asante. Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Kwa James niinue. Mungu Baba nisaidie.
E Mungu, ni kwa nini uacha wanao wote wapitie matatizo kama haya? Kwani hauoni haki zao? E Mungu. E Mungu.
James mwanangu, nimekutuma uchunge watu wangu. Je, mimi si Mungu wa haki? Je, mimi si Mungu ninayesamehe na kuhurumia watu wangu? Chunga watu wangu.
Mme wangu vipi? Leo muda umepita bwana, twende nyumbani.
Hapa kweli yani nikaa hadi mpaka sasa hivi.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Jambo. Tena.
Mme wangu vipi? Mbona nakuona kama una mawazo, yaani uko kwenye dimbwi la mawazo.
Amna, huduma tu ya leo yani imekuwa kidogo ni ya moto.
Hapana bwana, we nimeshakuzoea. Ukogi hivi una mawazo leo?
Uje na kakaangu kule Chuga kule.
Namkumbuka.
Nataka sasa nimlete mjini sababu maisha ya kule ni magumu. Na hata hivyo kwa sababu Mungu amebariki familia yetu, basi tunaweza kumsaidia, tumjengee hata ka business kake kadogo kadogo pale na makazi yake ya pamoja.
Kweli huku nao uchumi uko vizuri, tunaweza tukamsaidia uchumi wake ukapanda naye mwenyewe.
Kweli baba, Anko Ngoswe naweza kumleta tena sasa hivi. Tena sasa hivi kuna likizo. Kwanza nimeboeka nyumbani, kwa hiyo baba mkubwa Ngoswe akija itakuwa vizuri sana.
Basi kama kweli nyie wote mmesisitiza Uncle Ngoswe alete, ambao ni kakaangu, nitamleta tu.
Ase bro, mimi nakushukuru sana. Ase umenitoa kule kijijini ase. Ase bro. Hapa ni wapi hapa bro wangu?
Hapa ndo kwetu yani kama unavyoona.
Yesu Yesu, mimi naona ma spotlight manini. Ase bro, ase. Kwani hujajenga huu mjengo kule Chuga ase ase refu. Ase
Yakubidi kumshukuru Mungu kwani amenisaidia kukumbuka wewe na amenionyesha njia ya kukuleta.
Kwa kweli ni mikimbunga mabaraka hapo ase refu. Bro, barikiwe sana chali yangu. Niliambiwa nisome sikusoma ase. Cheki mdude huu. Ase ile li spotlight nikichukua nikiweka kuna ile kimberengarangu pale Chuga. Nikamate au mapopo.
Oh. Hapa kwetu kwangu ni kwako. Hapa kwetu yani.
Kweli kabisa. Kweli kwangu ni kwako.
Sema patakuwa kwangu hapa hivi. Mama la mama lishemeji. Uko vizuri shemeji yangu. Ase unaendelea kunawili tu.
Za masiku hatujaonana.
Ase ni nyingi sana, ni siku nyingi sana. Naonaga mkijaga tu pale mnawasha hilo lindinga, mnakuja mnamwachia bibi mkubwa liteni, sema ndio hivyo kadanja. Ukimwachia bibi mkubwa liteni mimi mnaniacha kavu ninapita hivi. Ase ubarikiwe sana, naona umenenepa kweli. Kile kichaliki kwa wapi ilikuwa kinakuja kinacheza cheza kwenye migomba kule vile.
Amina. Ah, kicha. Ana mwanangu, njoo msalimie ba mdogo.
Kiko wapi? Mama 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 mama.
Baba mkubwa, Mkongoso amefika.
Che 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 che.
Shikamoo Mkongose.
Ase chali yangu ndo umekuwa hivi. Jua naweza nikakukama, yani nikakukuta huko barabarani nikakupora nisikujue. Haki ya Mungu.
Kaka, yani watoto wa siku hizi wanakuwa haraka.
Umekuwa haraka kweli chali yangu ase.
Wana
Ase umebarikiwa sana haki ya Mungu. Sema usijali na mimi nakuletea limomzi hapo. Sasa hivi nitaoa.
limomzi.
Usishike huko kuna makimbunga huko utakuna. Kama ukiangalia ile house hapa hivi. Naweza nikageuza juu chini kaa juu wanchi cheche. Bigilifiadi hapa nikileta wanangu hapa wanafokora kila kitu hapa hivi.
Mike, Mike.
Hiki chenyewe ni ya mtumba kwanza hapa. Hapa bro kapigwa hapa hivi. Chikitoto wapi wapi? Haki ya Mungu. Unaweza kukutana naye barabarani usiseme ni ndugu yako eti. Sema nafikiria kama sifikiri hivi ase. Bangi sio nzuri kabisa, haki ya Mungu. Someni. We Ana, njoo chali yangu hapo hivi. Njoo kae tu. Hebu nioketee hichi kiatu hapo kimeanguka hapo hivi. Yeah. Ase Ana, uje ukijaga pale chuga hivi wewe kazi yako ni kuimbia kwenye migomba, uoje hata kuongea na anko wako. Sasa mimi nipo mjini hapa hivi, tupige story mbili tatu. Kwanza jua na zawadi lako lipo pale room pale. Nisahau kukupa jana chali yangu. Ase, sasa sikia, sema kijaribika chochote. Kienda pale hivi room. Hapo nyuma ya mlango hapo hivi. Kizama huko sakafuni. Kivuta lile limbera langu kifungua, utakutana na hilo liboksi la laana, yani likubwa kinyama yani. Usiulize limeingiaje mule maana mimi najua mwenyewe. Fungua pale utakuta zawadi yako. Ila sasa mpaka mimi nije.
Sawa anko. Asante anko.
Chapu basi. Nakuja. Nasikia kuna vimurimuri huku. Ngwembe havipo. Hapa ni tukio la ana hapa. Tuharibu chap chap hapa. We. Ukisema yani we mimi sio babako mdogo, babako mdogo unamjua wewe. Wewe. Ukija ukasema kitu nilichokufanyia ase, takumaliza. Takufanyaje? Takumaliza. Sasa jichanganye wewe yaone. Yakanyage. We akanyage. Nitakufanyaje? Nitakumaliza. Mjini sio mzuri kabisa. Nakufanya nimetenda dhambi siku ya pili tu.
Mke wangu.
Kifiche huku maana akinikuta huyu jamaa hapa jumbi. Kwa hili tukio lazima kwanza nipige maombi hapo chapu kabla bro hajaingia hapa akakuta maloya ya laana hapo hivi.
Mke wangu. Yaani nilipokuwa nimeenda kuhudumu, Huduma ilienda vizuri hatari. Lakini sasa wakati katikati ya huduma wakaanguka watu kama 4 5. Walipokuwa naanguka nikaona mapepo.
Mapepo tena.
Kwenye presence ya Holy Spirit unaona chochote.
Si ndio wamefika hapo wanaanza kuongelea mapepo.
Sasa hatari. Mimi nakosa mapepo nayajua.
Kumbe unawajua.
Najua kwa sababu yana vichwa vitatu, mapembe 7 na mkia wa nyoka.
Sio mimi kweli wewe.
Hatari zaidi ni jina Mashurututu.
Mashurututu.
Hatari. Nikapiga maombi pale.
Mama mama.
Kama the man of God.
Kabisa.
Ila najua yatarudi baadaye usiku.
Yanarudi?
Kwa sasa tukienda tukaungana mimi, kakaangu na wewe hapo, tutakuwa tuna nguvu.
Kati yako kwake.
Tukipiga maombi hata kuja leo.
Hata kuja. Amina.
Amen.
Bro. Karibu sana ase.
Bwana Yesu asifiwe kakaangu.
Amina kakaangu. Karibu ukae ase. Akina vumbi kabisa, wewe kaa tu hapo kwa amani ya Bwana. Sasa mimi nakukaribisha afu ni kwako tena. Karibu bro.
Kaka, mwanangu ana yuko wapi?
Naam. Ana tena bro, mbona unanichanganya hapo, ana yupi?
Ana.
Ah, kale kachali. Katakuwa hapo. Sijajua kama kapo huko kanafanya umweki zake ama nini. Ila kapo huko hivi. Shemeji sijajua kwa kweli yuko wapi.
Mke wangu, hivi naomba ukamwangalia huyo ana.
Ngoja nikamwangalie.
Ase bro, hilo butu umelinunua wapi hilo?
Kaka, tunaweza tena kuangalia na viatu. Mimi naongelea, yaani kwanza nafikiria kuhusu ile biashara yako.
Achana na hiyo biashara kwanza. Mimi nataka leo limbuti hapa au nikupambache nacho hapa.
Ana mwanangu, mbona analia?
Choka si ndo kuna mabuti mazito mazito yale.
Haina shida. Achana na yale yale naniliu mavaloli tu yale matakataka malaplapu yale. Sasa hilo bro, hilo umeona hilo? Nikienda nikikupararasa hapo barabarani ase sikosi diteni hapo chapu.
Liteni.
Chapu yani.
Sasa mume wangu, nimeenda chumbani, nimemkuta Ana analia, shida nini? Yaani ana masononeko, hayuko na furaha.
Ndio mashurututu.
Ndio anavyoanza hivyo.
Ndio anavyoanza.
Mashurututu tena kaka.
Tupige maombi. Kwanza hayo majini yana vichwa vitatu, mapembe 7 na mkia wa nyoka.
Katika jina la Yesu, shurututu mwachie mwanangu, katika jina la Yesu,
Baba, hapo ni maombi hapo babangu.
Katika jina la
Ubarikiwe
shurututu nakuamuru
Yesu.
jina la Yesu.
mwachie mwanangu mimi, mwanangu mimi
Katika jina la Yesu tunapiga kwa
Amen.
mwachie shurututu,
moto. Kwa moto
Amina.
mwanangu mwachie shurututu mimi
Roho Mtakatifu.
Amina.
jamani, mwanangu niachie mimi, naomba niachie mwanangu mimi, naomba
In mighty name of Jesus.
Mwachie mtoto wake.
Mashurututu, achia familia yangu, achia
niachie mwanangu, naomba niachie mimi mwanangu mimi, naomba
Naenda huko tena.
mwanangu katika jina la Yesu,
niachie.
Amen.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amina. Haleluya. Amina baba la baba.
Hapa kuchafu, ngoja nifagie. Ila kuna hicho kijitu sikioni mimi. Sijakiona safari hii, ni sikioni sana. Hajaenda shule leo. Ana, Ana mwanangu njoo. Nakulia tena. Ana vipi mwanangu? Mwanangu vipi, mbona unalia?
Yeah.
Ana basi niambie, kwa nini unalia mwanangu? Niambie mamako.
Mama Kongoswe mbaya.
Makongose mbaya kakufanyia nini?
Mama Kongoswe taki mema.
Hakutaki mimi afu Ana, mimi naomba usinichanganye. Nakujua, namjua Kongoswe, hana yani hawezi kufanyia kitu kibaya.
Ana, niambie.
Mbona nasikia kama ni Ngoswe huko nini?
Mama, mama kokose kaingia kiwili mama.
Niambie. Eh? Wewe. Naomba niambie amekufanyaje?
Mama, mama,
Mungu wangu wewe, mimi Yesu mwanangu kasharibikiwa mimi. Nitamwambiaje baba yake Ana? Jamani. Hivi kwa nini Ngoswe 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 jamani, kwa nini kafanya hivi mwanangu hivi kwa nini? Angejua nilivyompata kwa shida. Jamani.
Shemeji.
Wewe shemeji yako nani hapa?
Si wewe tena umeniona nimemwita Ngoswe hapo hivi.
Shemeji yako nani? Umefanya nini mwanangu?
Mimi tena.
Umefanya nini mwanangu?
Ni Ngoswe naongea naye ni
Naongea na wewe Ngoswe, shututu mkubwa wewe.
tena.
Wewe hapo ndio naongea na wewe. Umefanya nini mwanangu?
mama, mama,
Mimi tena.
Unajua mwanangu nimepataje kwa uchungu wewe Ngoswe?
Ndio shemeji unaniweka katika hali ya
Unajua mwanangu nimepataje kwa uchungu?
Shemeji, calm down, wazungu wanakuambia chali yangu.
Amna cha calm down wala down calm.
Tulia. Unajua hili tukio mimi ase kumbe ni kweli Khalifa.
Naomba uniambie umemfanya nini mwanangu?
Hapa saa akili isharudi hapa. Ana kweli umemwambia hapo chali yangu?
Naomba usimwangalie mwanangu wala usimuongeleshe.
Ana umemwambia?
Anakaa huko huko nyuma na kulinda.
Ana umemwambia?
Yaani ama zangu ama zako leo utaniambia nini, lazima nawapigia mapolisi.
Amna, hii ni kesi ya kati mimi na Ana. Ana tulikubalianaje?
Kesi yangu mimi na wewe ndio nishakwambia leo, ama zangu ama zako.
Shemeji, hii ni negotiation tulifanya mimi na Ana. Tunafanya tukio, tunakaa kimya.
Amna cha negotiation mliofanya wewe na Ana.
Hapana shemeji yangu.
Naomba usimwangalie mwanangu wala usimuongeleshe.
Ana nilikwambiaje Ana?
Usimuongeleshe mwanangu.
Ana umeona umeharibu.
Lazima nitaenda kumwambia mume wangu, na unamjua mume wangu alivyo.
Shemeji, sitembee na hichi kifaa ovyo ovyo. Kitu cha kazi ipi shemeji yangu? Si umeona nimekivunja kwanza?
mama, mama,
Hiyo ni entrance baba yangu. Asa sikia, shemeji. Sina mambo mengi.
Nimekwambiaje?
Mimi namtaka huyo.
Naomba mwache mwanangu, mwache mwanangu.
Namtaka huyo.
Niue kama
Namtaka. Umeona sasa nimefanya vitu hapo. Usishike shike vitu vya dhambi ase shemeji yangu umeona sasa. Haya, Ana, umeona? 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 Penye sharibu kote hapa hivi. Super kukaa tena hapa hivi. Sharibu.
Oh, Ngoswe, Ngoswe.
Chana na mimi bro.
Ah, ndo mashurututu haya. Nitakuja kumpiga maombi. Sasa je, ni kusamia familia yangu. Oh no, hapana. Ha, mke wangu. Oh. In the name of Jesus Lord. Ah, so mashurututu. Hey, kafa. Oh my God. Ana, mwanangu. Ah. Mungu Baba, ningekuwa mimi na uhai ningempulizia mtoto huyu. Hapana. Majirani.
Mchungaji, nini kimetokea? Mama mchungaji, Ana, jamani. Jamani, mchungaji, polisi, hello, polisi, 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 polisi.
Halo. Halo.
Jamani, watu wamekufa huku. Ana, Ana. Na mchungaji.
Jamani, jamani, jamani. Vipi hapa?
Jamani.
Mauaji yametokea jamani.
Ndio. Kuna jamaa hivi.
Nani kaua huyo?
Macho mekundu asubuhi, usiku.
Macho mekundu? Yupoje?
Msela msela muuni ana kofia hivi.
Kama chuga chuga hivi, chuga chuga hivi. Hizi bangi hizi, zile ni bangi. Haya jamani. Sikia. Kaandae kikosi namba 2, namba 3, namba 14. Wajiandae, mtafute mtani sasa hivi kabla hajaondoka. Fanya haraka. Sema nini jamani majirani? Sikizeni, sikizeni. Utaratibu wa hapa si sehemu salama kukaa. Sasa gari ziko mbali. Sasa hapo tufanyeni? Hebu tuwabebeni, sijui si tufanye nini jamani. Hii jamani.
Hapana.
Baba, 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 baba.
Ana.
Wewe ndo huyu mwanao?
Mwanangu.
Sikia, majirani, tuwanyanyueni, tuwanyanyueni, tuwasogeze barabarani pale, maana hata tuwafunike kidogo sijui.
Mke wangu.
Huyu baba usilie, hata mwenye na machungu hivi hivi, hata kama huyu mke wako.
Waelewi bwana.
Sielewi nini, najua haya ni maisha tu, maisha ni mapito. Tusaidie hata kunyanyua, tusaidie, tusaidie.
Eti umemwangalia yule patient namba 15?
Ndiyo, nimemwangalia.
Umempa dawa?
Ndiyo.
Na ile ICU?
Nimempa dawa.
Ah, kama hujamwangalia nitakufuta kazi.
Ndiyo, nimemwangalia na uhakika.
Haya. Mleteni hapa, mleteni hapa. Je, tumcheck. Leta adrenaline, leta BP machine.
Sawa.
Afu nimekumbuka kwamba na mgonjwa wangu. Ngoja kwanza niende nikamuone. Bwana Yesu asifiwe dokta.
Amina mchungaji. Za siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe dokta pia. Nimemkuta mchungaji, nimemkuta mtumishi wangu anaitwa Baraka. Nasikia sasa hivi ni hodi sijui 15.
Ndio, unaweza kumwangalia.
Bwana Yesu asifiwe Baraka. Ama kweli hata nguvu ya kunisalimia, ila samahani sana ni kushauri vibaya. Hata Yesu aliwasamehe na aliwaombea maadui zake. Na mimi nakuomba msamehe mke wako. Je, umemsamehe? Basi sawa, tuombe. Baba Mungu wa majeshi, mwingi wenye rehema, naja tena mbele zako nikiomba mbariki mtumishi wako Baraka na umpokee huko mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Daktari, daktari, daktari.
Roho yake ilale mahali pema peponi.
Amen. Hata hivyo kashapokewa. Nende nikamwangalia. Amen. Amen.
Mbele yetu.